Mwanangu. Nashindwa hata nikujibu nini. Yaani mambo yangu yamekwenda ndivyo sivyo. Yaani ndio nilikuwa nategemea kule nipate kodi yangu, lakini sijaelewa mpaka sasa hivi kitu nilichokikuta kule mama. Yaani mama, maajabu niliyokuta kule. Nashindwa hata kufanya. Yaani nashindwa. Nimemkuta yani mpangaji wangu ananibadilikia, ananiletea kitoto kidogodogo. Sijui nifanyeje.
Sasa mama, itakuwaje? Maana mimi mwenyewe hiyo hela ni ya watu. Kila siku anakuja ananidai, sijui nitawajibu nini. Na isitoshe uliniambia nije jana, ila nilishindwa kuja kwa ajili ya mambo yangu. Cha kukusaidia mimi, naomba ufanye juu chini, hiyo hela mimi niipate leo.
Mwanangu, nakuomba. Nakuomba mwanangu. Naomba unisaidie mimi, sikutegemea kama atanikuta mabalaa. Naomba mswambangu, naomba chonde mama. Naomba unisaidie. Yaani ikiwezekana popote itapokuwa mimi nitakutafutia. Hali ishakuwa mbaya mama. Nisaidie msaada wako. Lakini nakuomba mamangu. Sawa, nimekuelewa. Cha kufanya mimi nitafanya chini juu jinsi ninavyokuwa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atanisaidia. Nitapata hela yako nitakupa.
Sawa mama, nakuheshimu na naheshimu maamuzi yako pia. Mimi cha kukusaidia nitatoa pesa yangu, lakini kesho kutwa lazima nitakuja tena. Sasa nije uanze kunipa milolongo kama iliyojitokea, sitokuelewa.
Mwanangu, asante sana. Asante mwanangu. Sikutegemea kabisa kama utanikubalia ombi langu.
Mama, mimi nimekuelewa, lakini ninavyorudi tena sitaki nicholeshwe wala usumbufu.
Sawa mwanangu, sawa. Alhamdulillah.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, ngoja nikuache, lakini umeniambia kuna kitoto na kidai. Hivi kitoto kidogo mama cha kukutishia maisha mpaka unakiogopa? Nyumba ni ya kwako mwenyewe kweli?
Sawa mama, nimekuelewa. Mama, yani ombea hicho kitoto usikutane nacho kokote. Kitoto hakieleweki mama. Yaani sio kama nakiogopa, kitoto cha ajabu mama, yaani sikielewi. Ombea mamangu usikutane nacho.
Wewe ni nani?
Mimi ndo kile kitoto.
Kitoto yupi?
Mimi ni kile kitoto ambayo ulienda kuongelea kwa mwenye nyumba. Sasa subiri nikuoneshe utoto wangu.
Kitoto? Umeniambia kuna kitoto na kidai. Hivi kitoto kidogo mama cha kukutishia maisha mpaka unakiogopa? Nyumba ni ya kwako mwenyewe kweli?
Sawa mama, nimekuelewa.
Sasa ngoja nikuonyeshe sasa.
Vipi mpenzi wangu?
Safi tu bebi wangu.
Mbona unakunywa umejuisi kama utafikiri mtoto mdogo?
Hamna bwana mpenzi wangu. Kwani wewe ulagi hivi?
Sasa mimi hivyo nile ili iweje?
Eti hivi vya watoto. Mbona sisi tunakula watu wazima, kwani vimeandikwa hapa hivi vya watoto? Unajua ameniashia moto yule mdogo wangu. Kabwata, unajua kabwata? Kaongea sana.
Namjua mdogo wako, mimi siku ile nikutana nao. Hey. Alinichamba kanichambua. Hey, yaani mdogo wako ule, yaani hafai. Sijui yani, sijui yupoje.
Lakini ipo, yani yule siku moja tumtamfundisha adabu yule. Anafanya mjeuri yule, subiri.
Sasa utamfundisha adabu utamfanya nini?
Maana ananizoea sana. Ananijibisha mimi mdada wake mkubwa hapo, yani kama vile tupo sawa yani.
Lakini kwa wewe unavyoona yale maneno yako, maneno yanayokuambia ni ya ukweli au ni ya uongo?
Sawa, mengine ndio ya ukweli, lakini unajua mengine astahiki labda kuniambia afu tena yupo nje. Bora tungeitwa tena, yani bora angeniita hata ndani. Dada ufanye vitu hivi na hivi. Lakini sasa nje watu wanapita hivi. Hivyo ungekuwa wewe kwa mfano mdogo wako anakuambia hivi, wewe ungejisikiaje? Sasa hapa mimi nimekufikia hapa. Nilikuwa naomba unisaidie
Sasa wewe ungeniambia mimi toka kule nyumbani. Sasa unakuja kuniambia hapa. Sasa mimi hapo mimi nilipotoka nyumbani mimi sikujua kinachoendelea kwa sababu umenishtukiza. Ila sio mbaya. Kwa baadaye unaweza ukaja hata nyumbani, hiyo hela utaikuta. Kwa hiyo wewe usijali.
Sawa mpenzi wangu, nimeelewa.
Kwa hiyo sasa hapo naelekea wapi?
Hapa mimi naelekea nyumbani.
Basi sawa, haina shida. Nasalimia.
Sawa.
Kibubu cha ajabu! Kibubu cha ajabu! Kibubu cha ajabu!